A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anin nabii sallallahu alayhi wa alihi annahu qala man afa 'inda al-qudra afa Allahu anhu yawma al-usra. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema kwamba mwenye kusamehe wakati akiwa ana uwezo, mtu yule Mwenyezi Mungu atamsamehe siku nzito, siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika riwaya hii kuna mambo kadhaa ambayo anataka atufundishe. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad anatufundisha umuhimu wa kusamehe. Anatufundisha kwamba sisi wanadamu tuwe na ada ya kusamehe. Mtu anapokukosea umsamehe. Mtu anapokufanyia jambo ambalo linakuchukiza wewe, ujijengee tabia ya kuwa ni mwenye kusamehe. Mtume Muhammad vile vile anasema kwamba msamaha uliokuwa bora zaidi ni msamaha upi? Msamaha uliokuwa bora zaidi ni ule msamaha unaotoka kwa mtu ambaye anao uwezo wa kupitisha hukumu, mtu ambaye anao uwezo wa kupitisha adhabu kwa yule mtu aliyemkosea. Kwa mfano, kiongozi, awe ni kiongozi wa kabila, awe ni kiongozi wa mji, awe ni kiongozi wa nchi, kiongozi yule anao uwezo wa kutoa amri kwa wale watu waliokuwepo chini yake, amri yoyote ile, wakaweza kumkamata yule mtu ambaye amemkosea na wakamfanya vile ambavyo yule kiongozi anataka. Kiongozi yule akapitisha msamaha kwa yule mtumishi wake. Mtu yule aliyemsamehe yule mtumishi wake hali ya kuwa anao uwezo wa kumwadhibu mtu yule, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anasema afallahu anhu yawmal usra, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu yule siku ya Kiyama, siku ambayo ni nzito, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, mali wala watoto havinufaishi katika siku hiyo. Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi katika riwaya nyingine anasema inna a'fa nnas man afa inda qudratihi, hakika mtu ambaye ni mwenye kusamehe zaidi kwa watu wote ni yule mtu ambaye amesamehe hali ya kuwa mtu yule anao uwezo wa kutokusamehe. Huyo mtu huyo ndiyo a'afa nnas, yani inna a'afa nnas, mwenye kusamehe zaidi kwa watu, man afa inda qudratihi, ni yule ambaye amesamehe wakati ambao anao uwezo wa kutokutoa msamaha. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.